Ila mimi bwana, nilichofanywa bwana, siri yangu siwezi kuongea kwa hapa hadharani, lakini siri yangu ila nilifanywa kupeleleza ndo nikagundua hilo, kwa sababu mimi nilipowaona pale kwanza walikuwa wamevaa nguo ambazo za kiuchiuchi, lakini mimi sikujua kwa ule muda sikujua, nikajua labda watu ambao wana mambo yao tusiwezi kujua si mjini hapa, ikabidi nipotezee kupotezea. Kwanza natembea zangu hivi nikutana na dada ambao kama watatu hivi wamekaa wapiga zao story tu kwa hapa na pale, mara kaka samani samani hayo safi dada, kwema kwema, nikuangalia warembo kweli yani. Hata vipi tena kaji kimwona kajiuliza wa dada vipi tena wa dada vipi niambie kaka samani bwana vipi karibu vipi kuna issue gani hapa? Ambia tuko kazini. Asema mambo kazini kina na nikiangalia wamekaa nani wamekaa wamesema huku mbele huku. Mwingine kashikilia huku juu huku. Kwa sasa pale pale ikawa vurumai vurumai kweli pale. Sasa mimi mbona mnifanyia kwa mimi nikashikana mimi katika wizi, mimi sio mwizi, mbona mnifanyia hivyo? Lakini kwa sasa mimi kwa sielewi pale bwana nini kwa nini wanifanyia hivi hao? Kwa nini? Wakaniburuza pale kuniingiza mtaroni pale. Sasa kumbe kuna mmoja hapo anachukua bwana zile bwana. Kachukua zile kapotea.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena tumekutana kwenye kipindi hiki hapa cha mikasa. Leo bwana, kama kuna video ambayo ilisambaa mtandaoni juzi kati, kama uliona yule mwanaume ambaye alikuwa analalamika kwamba amebakwa na wanawake wawili, leo nimeweza nikamtafuta na kumpata, afu nataka nihojiane kwamba alibakwa vipi, atatuelezea ilivyokuwa. Kitu ambacho nakukumbusha kikubwa kabisa ni kusubscribe katika channel hii. Ukisubscribe tu unakuwa unapata video zote ambazo nakuwa napost mimi hapa. Na pia kusubscribe hakuchukui gharama yoyote wala kuchukui muda wote. Ni kugusa tu neno subscribe ambalo liko chini ya video yako. Ukishagusa tu basi unakuwa unapata video zote ambazo nakuwa napost mahali hapa. Karibu sana. Ni aje mzee?
Na bwana kama safi bwana.
Nasikia bwana kuna ulipatwa na mkasa ulibakwa bwana. Sijui kama sasa mwanaume anabakwa bakwaje. Hebu tuelezee ilivyokuwa mwanzo hadi mwisho wa story yako.
Bwana, kabla ya yote kwanza wanawake bwana watu waogope. Wanawake usiku watu waogope, kwa sababu kumbe jioni mimi ndo kuzala uzala wanawake. Mimi nimetoka kijijini huko na ni mkoani. Kwa hiyo sasa nimekuja kwa mjomba wangu kufanya kazi za msaidizi kazi hapa na pale nyumbani pale. Kwa sasa akaniagiza kwa ndugu kwa mshikaji wake, kanipa location ndo vizuri kwamba nenda sehemu moja ya nani ya mbele mbele kule utakuta mshikaji wangu kule akupe mzigo. Sawa sawa sawa, haya poa, nikaenda bwana. Ilikuwa usiku kama saa 3 hivi. Akati natembea nilienda tu vizuri, akati narudi sasa ile njia nikabidi sasa njia nisifuata, kwa sababu kumbe sehemu hapa ni sehemu ambayo ni ndefu, kumbe kuna uwezekano wa kupita tu shortcut.
Chochoro.
Chochoro nikabukia sehemu mhusika ambayo nataka nifike. Basi nikapita zangu kwenye hiyo njia, kumbe kuna wadada ambao walikuwa wanajiuza bwana.
Kwa ulikuwa unajua wanajiuza au ulikuwa unajua wewe umesema toka kijijini?
Baada ya kupeleleza ndo nikagundua hilo, kwa sababu mimi nilipowaona pale kwanza walikuwa wamevaa nguo ambazo za kiuchiuchi, lakini mimi sikujua kwa ule muda sikujua, nikajua labda watu ambao wana mambo yao tusiwezi kujua si mjini hapa, ikabidi nipotezee kupotezea. Kwanza natembea zangu hivi nikutana na wadada ambao kama watatu hivi wamekaa wapiga zao story tu kwa hapa na pale, mara kaka samani samani hayo safi dada, kwema kwema, nikuangalia warembo kweli yani. Hata vipi tena kaji kimwona kajiuliza wa dada vipi tena wa dada vipi niambie kaka samani bwana vipi karibu vipi kuna issue gani hapa? Ambia tuko kazini. Asema mambo kazini kina na nikiangalia wamekaa wamesimama tu hapo, afu mimi si ananiambia karibu wako kazini. Kwa mimi sielewi bwana, si unajua. Sasa kajiuliza sasa karibu nini hapa? Nikaanza kushangaa kwa shangaa wao kwa jinsi walivyo na urembo wao. Yaani mimi nikabaki kuwashangaa kwanza wenyewe kwanza. Kaka vipi? Mmoja kanifuata pale pale, wengine wamesema pembeni kama pale, yani sio mbali sana, kama mbili tu pale. Kwa mmoja kanifuata pale, kanishika mkono pale. Hapo kitu pale mkono akajiuliza, vipi dada? Kimwamua anajiuliza sio mgumu kwa sababu pale jinsi kalishoto kwamba uwezo kwa kuongea pale pale. Kwa hiyo kimwamua kajiuliza vipi tena hapa? Basi ananiambia kaka, niambie karibu kwani una shilingi ngapi? Bote tena bei mambo ya hela tena hapa. Nikamwambia mimi hapa na hela kama 50,000 hapa, hela yenyewe hapa ndo nimeenda kuchukua kule wapi? Kwa nani, kwa rafiki yake nani? Mjomba wangu. Na hamsini, kwa hiyo niko na 50 yangu. Kuna 50. Kwa karibu twende basi huku. Sasa bwana niambia twende huko, mimi kazi nikana najiuliza sasa kuna wapi sasa, ananiambia kwanza pale mimi kazi si nishapata ganzi mpaka sielewi kila ninachoniambia mimi namsikiliza na nikubalia, mdada mrembo mzuri hatari oe kwa kila sifa nazo. Sasa ikabidi bwana dada sijajua imekuwa kuwaje pale pale purukushani za hapa na pale, mara sio purukushani kwanza, mnashangaa tu watu wameshanizingira yani watu wote, kwa sababu ninapoongea pale na wenyewe walikuwa pale.
Wadada wamekuzingira au watu gani wamekuzingira?
Wadada pale kuongezeka kama walikuwa watatu kama wanne hivi, wakanizingira pale pale. Wakanilaza chini.
Mmoja yuko miguuni, mwingine yupo katikati kwa nani sehemu zangu za nani za huku mbele huku. Mwingine kashikilia huku juu huku. Kwa sasa pale pale ikawa vurumai kweli pale. Sasa mimi mbona mnifanyia kwa mimi nikashikana mimi kama wizi, mimi sio mwizi, mbona mnifanyia hivyo? Lakini kwa sasa mimi kwa sielewi pale bwana nini kwa nini wanifanyia hivyo hivi hao? Kwa nini? Wakaniburuza pale, kuniingiza mtaroni pale. Sasa kumbe kuna mmoja hapo anachukua bwana zile bwana. Kachukua zile kapotea. Alipopotea kwa baki sasa hapa bwana, kwa dada bwana, dada vipi? Mbona mnafanyia mimi hivyo? Kwani mimi nitoka kwa nani, kwa bwana nani, kwa mjomba, kwa rafiki na mjomba wangu. Mimi kama mwizi, mimi sio mwizi bwana. Mbona mnafanyia hivyo? Lakini watu hawaelewi, wakashangaa, wakaondoka moja moja, wakapotea watu wote.
Mfukoni unajua kama hela zilishaondoka au bado?
Mikosi sijajua bado pale kwa magumu cheza chezea pale, kwa hivi mtu ananiangalia, je, huyu ana hisia gani pale? Kama vile anaangalia yani dakika mbili nyingi. Chapu kwa haraka, kumbe ashabeba hela, mimi sina habari. Baadaye wanaondoka zao, kuna shanga shanga kuangalia hivi watu hamna mtu. Sasa baadaye pale nikaanza kusema mazingira basi sio salama kwa kweli, niondoke zangu hapa, nitoke sehemu hii, naenda kutembea zangu sehemu hiyo, kwa sababu nilopita yenyewe sijui bado vizuri, kwa nabuni tu. Na natembea zangu nakutana na geti na nini ukuta ule. Ukuta tena ili nipite sehemu sahihi bila nirudi tena kwao kule kule. Na kupita kurudi huku. Mara umerudi tena, wanaanza kunifuata tena hapa. Oh, nikasema isiwe shida. Nikanyosha. Kimbia sana, kimbia sana, kwa hiyo kimbia sana akajua sasa hapa labda akili ya kujua kwamba sasa hapa wewe kimbia sasa nikuibia hela. Wakasema wakachukua hela bure, hela zile sio zangu hizi. Kukimbia kufika kule mbele sasa kule mbele. Ngoja nichukue niziweka sawa sawa hizi hela zenyewe, kuangalia hela kumbe washabeba.
Ehe, ukarudi au?
Sasa kurudi pale sijarudi sababu watu wenyewe walionichukulia kwanza washapotea, na watu wale kwanza walikuwa wengi. Kuna sehemu wanakaa makundi makundi pale, makundi makundi. Kwa hiyo hata nikirudi pale naweza kukutana makubwa kuliko hata yale nilikuta yale. Kwa hiyo nikabidi nirudi kwa mjomba. Mjomba kwanza kufika nyumbani hajanielewa, mkawa msala mara mbili. Kule nimedhulumiwa kutokusudia, huku nyumbani kwenyewe mjomba hajanielewa.
Ehe.
Nikawa nimetapeliwa kihivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo ulibakwa au ilikuwaje? Ni mwisho siku. Kwa hiyo ulikuwa una dem kabla ya hapo?
Nilikuwa sina dem, nimeingia mjini, kwa hiyo sina muda mrefu mjini hapa, nikawa tu mtu ambaye masuala mademu kwanza sifuatilii kabisa, mimi sifuatilii masuala mademu. Kwa
Kwa hiyo stori za wanawake wanaojiuza ulikuwa kwa kifupi uzijui.
sijui kabisa, mimi nasikia tu story lakini sijui, kwa sijawahi kuwaona. Alafu na wale pale ukiangalia walivyokuwa wazuri warembo, mimi siyategemea hiyo hali kwanza. Mimi baada ya kufikiria mwana najiuza, nikaanza kufikiria yani kuanza kuwatamani, yani kuonyesha tu ile hali ya yani ya kuwashangaa jinsi walivyo yani. Kushangaa tu jinsi walivyo kuwa wazuri hivi, wazuri. Ina maana wajiuze hawa. Kwa hiyo ilikuwa hiyo hali sina kabisa kwanza ndio najiuza hawa.
Mtazamaji, kisa bana kinachekesha kwa sababu mshikaji alikuwa hajui kama dada anajiuza, kumbe kaingia kwenye 18 za watu wanaojiuza. Hizi story kama hizo unazipata mahali hapa. Kikubwa tu ni uweze kusubscribe channel hii. Kusubscribe ni kitu ambacho hakina gharama yoyote. Unagusa tu neno subscribe basi. Ni kitu ambacho inabidi ufanye. Sababu tufanye challenge hiyo sasa hivi kwa sekunde hizi mbili ambazo tunaweza tukaongea hapa. Gusa neno subscribe afu tuwe pamoja. Ni bure kabisa kusubscribe, wala haihitaji gharama yoyote. Kwa hiyo unawaambiaje wenzako hapo wametoka kijijini kuja mjini afu hawajui kuna chimbo za kujiuza hivi na hivi, unashauri nini hapo?
Mimi bwana, kwa swala la watu ambao wanatoka kijijini bwana, tuwe makini kwa sababu ukishafika sehemu ya mjini bwana, ili upate fundisho kwanza inabidi kwanza utembee na watu ambao wana wazoefu. Usijifanye kielele kama kijijini kule. Kijijini tuna shida kule kijijini. Lakini kwa mbali ya mjini huku, mambo ya kijijini usichukulie kama mjini. Kwa hiyo tuwe na makini sana kwa hiyo swala. Ila mimi bwana, nilichofanywa bwana, siri yangu, siwezi kuongea kwa hapa hadharani, lakini siri yangu. Ila nilifanywa. Nilivyofanya siri yangu.
Mtazamaji, karibu sana kwenye channel hii. Subscribe sasa hivi kwanza ndio uweze kupata video zingine nyingi na zingine kama hizi. Asante sana.